Ebana, moja kati ya kitu ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa ni moja kati ya picha za Diamond Platnumz pamoja na Harmonize katika mtandao wa Instagram. Hapo Diamond Platnumz aliweka katika Insta story yake na kuandika kwamba watoto wa mama Kizimkazi, huku wakiwa wameshikana mikono katika siku hiyo ya sherehe. Lakini pia Maulid Kitenge ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo katika siku ya sherehe hiyo, aliyekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye amejaribu kuwakutanisha wawili hawa na kuwa karibu nao. Lakini bana, Harmonize katika moja ya story ambayo inasemekana ni kwamba ilikuwa ifanyike show ambayo show hiyo basi itawa include wasanii wote ambao walikuwa katika listi ambayo ni ya WCB kwa ujumla katika kipindi cha nyuma na ambao kwa hivi sasa wametoka katika WCB, mfano Harmonize, Rayvanny, Diamond Platnumz, Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen na wengine wengi, ambapo watakuwepo katika listi ya shows ambazo zitafanyika katika nchi nzima ya Tanzania, ambayo Diamond Platnumz ndio alikuwa ameplani plan hiyo. Lakini bana, kilichoshindikana ni kitu kimoja, kwamba kuwalipa Harmonize pamoja na Ibra kutoka katika lebo ya Konde Gang ni kitu ambacho ni kigumu sana, kwani Ibra katika show moja anatoza pesa nyingi sana japo kuwa ni msanii mdogo, lakini pia Harmonize ndo kabisa mnaweza kabisa mkasumbuana. Ukija kabisa mkagundua kwamba Harmonize ndiyo mtu wa kwanza kabisa ku reject hiyo process, kwa sababu Diamond Platnumz alivyotangaza kwamba ninataka kabisa iwepo show ya Mkubwa na Wanawe, yani show itaitwa Mkubwa na Wanawe, yani Diamond mkubwa, wanawe ni hao wote ambao watoka katika lebo ya WCB, lakini pia katika lebo ya Konde Gang, lakini pia katika lebo ya Next Level Music. Itambulike kwamba katika lebo zote hizo kuna wasanii tofauti tofauti, na katika lebo zote hizo kuna wasanii ambao basi wameweza basi kufanikiwa kupitia lebo ya WCB. Kwa hiyo Diamond Platnumz, kulingana na kwamba alikuwa ametarget kitu cha namna hiyo, Harmonize alikataa katu katu na kusema haitakaa ijitokee Harmonize kusimama stage moja na Diamond Platnumz kwa sababu mengi anayoyajua yamejificha katika stage hizo hizo. Akakumbushia, mnaikumbuka Mtwara? Hapana. Je, mnaikumbuka Mtwara ilivyokuwepo tulidondoka katika stage? Lakini Diamond Platnumz ndipo alipoamua kunyamaza, kwani anajua kilichotokea katika mji huu. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Nikuachie basi wewe uweze basi kunipa comment na kuniambia nini ambacho kitajiri. Bye bye for now.